Sasa kwa nini nilisema kwamba haitatokea tena? Swali la ndugu yangu ni mshikamano, na ndio maana nimewaambia hapa lazima tuendeleze mshikamano. Nyinyi waandishi wa habari mkimsahau Azory, the moment mnamsahau atatekwa mwingine. Sisi wanasiasa tukimsahau Ben Saanane, Simon Kanguye na risasi ambazo Tundu Lissu alimiminiwa, tukisahau tu atamiminiwa risasi mwingine. Ndo hali ilivyo. Wameenda kwa wafanyabiashara. Mambo ambayo yanawatokea wafanyabiashara sasa hivi sio mambo mema kwa nchi. Kuna watu tukio la moto wanakimbia, hawawekezi tena nchini. Manake ni kwamba hamna biashara, manake ni kwamba hamna ajira. Nyinyi wote hapa mnafanya kazi kwenye vyombo, ukiachana na wale ambao wamejiajiri. Wawekezaji wenu wakiondoka, ina maana nyinyi wote mnapoteza ajira. Serikali yenyewe inapoteza kodi. Hata namna ambavyo tunahangaika na makampuni ya madini, tunavyohangaika na nini, ni mambo ambayo yana madhara. Leo hii watu wafanyakazi wa migodi wanalalamika. Nimeona statement ya NUMET leo, wale wafanyakazi wa migodi wa migodini, chama cha wafanyakazi wa migodini. Bulyanhulu imefungwa, watu 6,000 wamekosa kazi sijui. Geita iko na Geita Gold Mine wako wanafanya retrenchment sasa hivi, ndio wako kwenye negotiation na wafanyakazi kuachisha kazi. Kwa maana yake ni kwamba hawa watu wote wanakaa nyumbani, hawana kazi. Na waandishi wa habari, naomba na mimi niwakumbushe, amelizungumza juzi mzee Mahathir, katika kila biashara ambayo mtu anafanya, serikali ni shareholder, kwa sababu serikali inachukua kodi ya mapato asilimia 30. Kwa hiyo mfanyabiashara akija hapa akawekeza akapata shilingi 1,000, shilingi 300 ni za serikali bila kufanya chochote. Kwa hiyo serikali yoyote makini inge encourage watu kutengeneza fedha zaidi, kwa sababu katika kila shilingi 100 inatengenezwa shilingi 30 ni ya serikali. Lakini nini kinachotokea sasa hivi? Wafanyabiashara wanahangaishwa. Mimi nimekutana na wafanyabiashara wanapigwa makodi ya balaa, wanapewa invoice ya kodi, alafu wanaitwa TAKUKURU, anaambiwa usipolipa hiyo kodi tunakupeleka mahakamani, tunakufungulia kesi ya utakatishaji wa fedha, hamna dhamana. Hawa watu manake ni kwamba hawatawekeza, mtakosa ajira, serikali yenyewe itakosa kodi. Matokeo yake ni nini? Wataanza kuprint hela, hali ya uchumi itakuwa mbaya zaidi. Hii ndio hali halisi tulionayo, na mimi najua kuna vitu ambavyo hapa tumevisema hamtaviandika kwa sababu ya hofu ambayo iko nchini, lakini it's at your own peril. Nani ambayo chombo chake mtu atapenda aendelee kuwa na chombo cha habari ambacho hakitengenezi faida? Nani? Kwa nyinyi msiposema yale ambayo sisi tunayasema, msipoyaandika, msipoyatoa, up to you. Sisi wote hapa ni waathirika, lazima tusimame kidete. Kwa mshikamano niliosema umeonekana kwenye swala la Mohamed ni mshikamano unapaswa kuendelezwa kwa yote, sababu ndio njia pekee ya kudhibiti na kuhakikisha dola ambalo linaishi kwa hofu linaachana na hofu. Hey, Ethiopia walikuwa na hali hii. Sasa hivi Ethiopia kila mtu anazungumzia uzuri Ethiopia. Rwanda alikuwa anatukana Kagame kila siku, sasa hivi ameshaachia watu wake na anaendelea kuachia watu wote ambao amewakamata. Watu wanabadilika. Sisi nchi yetu habari zinazoonekana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa ni za utekaji na kadhalika, za kupima watoto mimba, sijui za kuwazuia watoto wasiende shule, ndio habari zinazoandikwa za Tanzania kwenye taarifa za kimataifa. Wenzetu habari zinazoandikwa ni za investment. Jana nilikuwa naangalia TV, rais wa South Africa anahangaika kutafuta investments. Kenyatta amekuwa featured kwenye CNN juzi. Sisi huku tumekuwa featured kwenye CNN swala la Mo. Kenyatta amekuwa featured kwenye CNN swala la kuleta investments. We need to change. Nchi lazima ibadilike na lazima wachache wetu tuseme, na tusiposema hata mawe yatasema.